KASACO TV, we make it happen.
Hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye.
KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Keshua. Mimi ni yule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake, na leo kwenye kipindi chetu tukukaribishe uwe nasi kwenye kipindi hichi cha dakika kama chache. Pia tuko na dada yetu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha na tutajua nini kinaendelea. Nikudokeze tu kwamba ni mwana gospel na tuliwahi kumuona sehemu baadhi baadhi, lakini atakuja kutuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho tulizoea kutoka kwake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh tu.
Labda kwa majina vile watu wanakuona ni mara ya kwanza kwenye kamera za KASACO TV.
Okay, kwa majina mimi naitwa Bahati HYSKOSS.
Okay, Bahati dada yetu. Hivi tuzungumzie hivi, we ni mwana gospel, labda ulianza kuimba na umri gani? Maana wana gospel wengi mnaanza utotoni.
Uimbaji wangu nilianza nikingali mtoto sana.
Ndio.
Umri ndo bado sijui kabisa. Na hadi sasa hivi.
Okay. Mpaka unaimba muda huu.
Ndio.
Tulikuona kwenye ngoma moja ambayo ilikuwa ni Nakutegemea. Baada ya kukuona pale, lakini tuliona kama umekaa kimya hivi, hatujui nini kinaendelea.
Okay, baada ya wimbo ule kutoka nilikosa support.
Yes.
Ndio. Na ndo maana nimepoa hadi muda huu.
Ndio. Oh, labda kuna mtu yoyote kidogo labda na unapambana nini ili kuangalia kinachoendelea ni nini?
Ndio.
Hakuna mtu yoyote ambaye labda alikushika mkono ili kuangalia nini kinaendelea?
Kwa sasa hivi ndo kuna mtu ambaye amejitokeza ya kwa kunipa support.
Ndio. Na huyu mtu ambaye alijitokeza na kukupa support, hivi upo tayari labda kupata mtu mwingine wa kuendeleza labda? Na labda huyu aliyekupa support ni kwa wimbo mmoja au nyimbo mbili au ni wa muda mrefu, akishirikiana na wengine wanaweza wakafanya kazi kubwa?
Hapo ndo bado sijajua, lakini kwa wimbo huu yeye ndo bado amejitolea kunipa support. Ila kama kuna wengine ambao wanaweza kujitolea nitashukuru.
Ndio. Wimbo huu unaitwaje labda?
Hekima.
Hekima. Hii hekima, hii idea labda, hii idea ilitokana na nini ya mpaka utuimbie wimbo wa hekima?
Ni kitu ambacho kilijitokeza tu kichwani.
Ndio. Kwa hekima inakuwa na sababu zake, labda kuna kitu ulifanyiwa ukaomba Mungu akupe hekima na ukabidi kupata idea ya kuanza kufanya kitu kama hicho.
Ndio, ni changamoto nyingi ambazo nimezipitia. Na ndio maana imefikia hatua mpaka mimi kutoa wimbo wa hekima.
Ndio. Ndio. Na hekima sasa, huu wimbo unatoka lini na mpaka muda huu uko kwenye msimamo gani?
Hapo ndo bado sijajua kabisa. Ila ambacho ningeomba watu waendelee kusubiri.
Ndio.
Siku ni siku naweza nikaachia ngoma yangu.
Ndio. Ndio. Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu labda tumezungumzia wimbo wa hekima na tumeambiwa tusubiri. Kwa mazingira sasa ya hapa kwetu ni ngoma gani ambazo kidogo tukiachana na hekima unapenda kuzisikiliza ukiwepo nyumbani?
Kuna wimbo ambao huwaga napendelea kusikia, wimbo wa Serious.
Ndio.
Yeah, na wimbo wenyewe ni hivi nilivyo leo, sitobaki kuwa wa chini. Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu.
Okay, vizuri sana. Na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetrend kwa hapa kwetu na zilifanya vitu vikubwa sana sana sana. Na mpaka muda huu tumezungumzia mambo mengi sana ambayo yanamhusisha dada yetu kuhusiana na kazi yake. Baada ya ile ngoma na kutegemea sasa, ilikuwaje mpaka tukakuona unaimba kule? Nani alikushirikisha pale na vitu kama hivyo?
Okay, kuna mtu ambaye alinishirikisha kupitia ule wimbo.
Ndio.
Ndio.
Na alikuambia ile kundi itakuwa ya kudumu ama mlishirikishwa tu kwa muda fulani?
Hamna, ilikuwa ya kudumu.
Ndio.
Yaani tulishirikishwa kwa ajili ya ule wimbo mmoja tu, ulivyotoka basi.
Ndio. Kila mtu akawa anajitafuta kwa nafasi yake ili.
Ndio.
Okay, malengo yako ni yapi labda kwenye kumwimbia Mungu labda?
Okay, malengo yangu mimi ni kuelimisha watu kupitia uimbaji wangu.
Ndio. Hivi tokea uanze kuimba labda ushaokoa watu?
Ndio.
Na unawajua ama ni vile unategemea kwamba kwa uimbaji wangu lazima kutakuwa na watu nje?
Kwa uimbaji wangu kuna watu ambao wanazidi kuokoka na wataendelea kuokoka.
Ndio. Kwa sisi ambao labda hatupendi sasa kumwimbia Mungu, una lipi la kutushauri?
Kwa ushauri wangu mfupi ni tungependa kumwimbia Mungu sote kwa pamoja.
Ndio.
Ndio, ili baraka zizidi kuwa nyingi.
Ndio. Kwenye kumwimbia Mungu kuna baraka.
Baraka nyingi kabisa na faida nyingi utaziona tu mwenyewe.
Ndio. Labda ushawahi kutoka mazingira ya hapa kwetu kwenda nje kwa ajili ya uimbaji na vitu kama hivyo?
Hamna bado.
Bado. Nafasi ikiwepo utaenda.
Nitaenda kabisa.
Hivi ushawahi kuwaza labda siku moja Christina Shusho ukakutana naye mkaimba na vitu kama hivyo?
Ndiyo, mawazo haya yakose.
Ndio. Lakini nini kinakosa sasa hapa kati yetu?
Bado Mungu hajataka.
Mungu hajataka.
Ndiyo.
Yaani muda bado.
Muda bado na milango bado haijafunguliwa mimi kutoka nje.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na uimbaji wako ni uimbaji ambao ni wa tofauti kama watu walivyoona, ni mimi niseme hivyo maana ni mwimbaji ambaye una sauti ya kiwango pia na unaelewa nini unafanya. Kwenye Pasaka hii sasa tutegemee ni sisi ambao tutataka kuja kukuona labda unaimba na vitu kama hivyo.
Ningesema tu karibuni kwa kuwa maandalizi ni mazuri kabisa kwenye mkutano wa Pasaka.
Ndio.
Ndiyo.
Na mtu ajui tunafikia wapi ili tuje tukuone unavyoandaa hivi vitu vyako, labda kama unashiriki zebu gani na vitu kama hivyo.
Okay, fikeni pale Kadafi Jean, ndio kanisa ambalo wanasali.
Ndio. Asali pale.
Ndio.
Ndio. Hekima sasa hii itakuwa na vionjo siku hiyo ama tusubiri ule muda ambao ulituambia?
Ndio, subirini tu ule muda ambao nimewaambia.
Pale tutakutana na nyimbo za Pasaka tu pale.
Kwenye mkutano ni pasani nyimbo tu zenyewe za mkutano basi.
Ndio. Ndio, vizuri sana na tumeshaongea mengi sana, tumeongelea hekima, tumeongelea mambo mengi sana kuhusu kazi zako, lakini una lipi la kuambia sasa watu ambao wanatutizama leo hapa kupitia kamera za Kasaco TV?
Okay, ambacho ningependa kuambia ni kuhitaji support kutoka kwao, kwa kuwa mimi bado ni mgeni kwenye masuala ya uimbaji.
Ndio, na mtu anaweza kujiuliza unataka support ipi sasa kutoka kwao wale ambao wanatutizama muda huu?
Support yenyewe ni kunishika mkono ili nizidi kudumisha kazi yangu ya uimbaji. Kama vile kushare linki zangu, kupewa nafasi za collab na watu wengine.
Okay, vizuri sana na mpaka muda huu tumeongea mengi na umewaomba watu pia. Niseme asante kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka muda huu, dada yetu ambaye alikuwa mbele yako leo kuomba support yako pia ya vitu vingi sana, na matumaini yangu ni kwamba Wakristo hatunyimani sana support, tutajaribu kumsaidia dada na kazi yake itafika pale anapotegemea labda yeye. Okay, vizuri sana, tumeongea mengi sana na tuseme asante kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka muda huu. Kabla hatujafunga kipindi dada, una lipi la kuambia mashabiki zetu tena kwa muda huu, neno la mwisho sasa tu?
Nawapenda sana na Mungu awabariki wote waliokuwa nasi kwa kipindi hichi.
Okay, asante sana na asante kwa wewe ambaye ulikuwa nyuma ya kamera kwa kutufanya tuonekane leo. Ndugu yetu Zedon, mmoja kati ya vijana ambao wanatufanya tuonekane na kuwaleta watu ambao wanafanya mambo ambayo kidogo inakuwa ni muhimu kuyashirikisha ama kuyafikisha kwa watu. Mimi ni Isaac Stumeladi, bye bye.
Kasaco TV, we make it out.